Na mzigo wa kuchukua. Unaambiwa baada ya siku chache yule jamaa alikuwa anafanya nini? Anauza hizo samaki, mara akafungua mduka ule, mara akapata kosta. Lakini shida moja iliyomfanya aje asarende, yule mtoto akawa yuko dukani, kazi yake kuita watu. Kwa hiyo anamuona mtoto wake, shida anaipata vile anavyomuona nani? Mtoto yuko pale dukani. Baadaye ikabidi sasa uzalendo umfanye nini? Mwambie na wewe rudisha kwa Yesu vilago huku, vilete vichomwe. Mwenzako ilibidi avifanye nini? Avitoe. Nikakwambia mtu akiuliwa na mchawi hawezi kufa mpaka siku ya Mungu ambayo Mungu alikusudia ife. Kwa hiyo itabidi akae apambane na wewe, akae hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine utasikia anakimbizwa, wewe ulienda kwa mganga ukaambiwa choma na kisu, baadaye unashangaa mtu amekufa na kukimbiza. Si ajabu wewe ndio ulomuua, na si ajabu mtaani unaitwa mchawi. Nikakwambia kwa sababu kawaida ya ibada alichagua nani? Unakataa mimi sio mchawi, lakini watu wanakuona wewe. Kwa sababu hii ulienda kuabudu kule na akakusakizia akakwambia chukua kisu chinja mwenyewe. Kumbe na umepeleka jina la yule mtu. Unapochinja unachinja mtu. Ulimwengu wa roho unaamliwa na ishara. Kwa hiyo ile ishara ilikuwa kiashiria, lakini kwa sababu mtu ni roho, ulikuwa unachinja cha kiroho na jina sulilipeleka, ukapeleka na unyayo wa mwenzio. Mwenzako huna hata aibu. Mwenzio anatembea unazoa unyayo lo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Umeelewa sasa? Nimekwambia kawaida ya ibada inakuchagulia miungu yenyewe. Kuna watu wako na vitu hapa huko ndani vinawatesa. Leo mimi nataka tukavitoe. Leo si ni siku ya mwisho? Leo ni siku ya kuchoma vitu. Mwambie jirani yako. Tuvichome, tuvichome, tusivichome? Kaleteni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mimi nikwambie kitu. Mimi siwezi kukutangaza. Sisi watumishi wa Mungu, Biblia imesema tuwe wakili wa siri za nani? Mtumishi wa Mungu yoyote ukiona amekutangaza, huyo bado hajaweka kwenye nafasi. Lakini kawaida ya mtumishi wa Mungu hawezi kutangaza siri ya mtu, kwa sababu sisi tunamwakilisha nani? Mungu. Wewe lete tu hizo ilizi, lete hicho kipembe, tunakichoma na maisha na nini? Wengine wameweka wenzao kwenye chupa. Kalete ile chupa ya Coca-Cola tuipasue hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeelewana? Mwambie jirani yako anza kujiandaandaa, tutakupa muda baadaye kidogo ukalete. Sikiliza, leo lazima tuchome, na ndio Mungu ananieleza hapa.
Amina.
Wewe ulishaona mimi nimehubiri hivi hata siku moja? Eti si mnanisikilizaga sikilizaga? Uliona nimeongelea hichi kitu? Leo ni siku yake. Na kuhakikishia leo ni siku yake. Kwa hiyo sisi lengo letu utoke hapo, kwa sababu bila msaada wa Mungu huwezi. Bila msaada wa Mungu ufanye nini? Ukishaleta tunakusaidia, tutakuvunja hilo agano, alafu utakuwa mwepesi. Ndio maana alisema jitwike mzigo wangu, anasema jivike nira yangu, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni nini? Wengine wanateswa na hiyo mizigo, yaani anajikuta anaanza kuongea peke yake barabarani, maisha yamekuwa magumu kwa sababu umekaa na hivyo vitu. Sio kwamba unavitaka, lakini huna pa kuvipeleka. Yesu ameingia mjini, Yesu yupo Isimani leo, anataka avichukue ili uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hivyo, mwambie jirani yako ndio hivyo, nakupa muda. Tunavichoma leo, ambaye atakuwa tayari. Mimi sitaki kumtia aibu. Andika message yako, mpe mzee wa kanisa hapa, tukitoka tutaenda kuvitoa. Sawa, mtu wa Mungu? Mimi najua wengine hapa ni waandishi wa habari. Mbona mmekodoa macho kama fundi saa vipi? Ukiongelea vitu fulani watu wanatoa macho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi tunaondoka kwa siri kubwa kabisa. Kama shetani alivyofanya kwa siri, na sisi tunaondoka kwa siri kubwa, ili uwe na amani. Tunaenda kutoa, tunaombea na ardhi yako inakuwa vizuri bure kabisa, bila gharama yoyote, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlimuita manyaunyau, ina maana vipo. Si mlimuita manyaunyau, ina maana vipo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulisema Agano lolote linapofanyika mahali linahusisha vizazi vingapi? Ndio maana nakwambia toa, utakufa utawaachia wenzio, vitawatesa. Utakufa unawachia wenzio, vinafanya nini? Wewe toa tuchome ili ufe vizuri na wenzako maisha yao mepesi. Kwa hiyo agano lolote linaposimamishwa mahali lazima ziwepo na sheria. Agano lolote linaposimamishwa mahali lazima ziwepo na nini? Na sheria au kanuni maalum zitakazolisimamia. Hiyo pointi ni ya leo. Agano lolote linaposimamishwa mahali, anasema lazima ziwepo sheria au kanuni maalum za kulisimamia hilo nini? Agano. Kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 10 anasema liangalie neno hili ninakuamuru leo. Tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Mhiti na Mperizi, anasema na Mhivi na Myebusi. Ujihadhari nafsi yako usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Anasema bali utabomoa madhabahu zao na kuvunjavunja nguzo zao na kukatakata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu ni Mungu. Anasema ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea sadaka miungu yao, mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake. Anasema hivi mstari wa 16, ukawaoza wana wako binti zako, nao binti zako wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wetu wafanye, anasema wafanye uzinzi na miungu yao. Usijifanyie miungu ya kuyeyusha. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 18 anasema hivyo sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu itaitunza. Utakula mikate isiyotiwa chachu muda wa siku 7 kama ilivyokuagiza kwa majira yaliyoaganwa katika mwezi wa Abibu, kwa kuwa ulitoka Misri katika mwezi huo wa Abibu. Kila kifunguacho mimba ni changu mimi, na wanyama wako wote walio waume, wazaliwa wa kwanza wa ng'ombe na wa kondoo, na mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe na kondoo, na mzaliwa wa kwanza wa punda, utamkomboa kwa mwana kondoo. Tena anasema kwamba hutaki kumkomboa, ndipo utavunja shingo. Anasema wazaliwa wa kwanza wote wa wanao utawakomboa, wala hapana atakaye hudhuria mbele zangu mikono mitupu. Utafanya kazi siku 6, lakini katika siku ya 7 utapumzika. Wakati wa kulima mashamba na wakati wa kuvuna pia utapumzika. Bwana Yesu asifiwe. Nawe utaitunza sikukuu ya majuma, nayo ni ya malimbuko ya mavuno ya agano, na sikukuu ya kukusanya vitu mwisho wa mwaka. Mara tatu kila mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Bwana Mungu, Mungu wa Israeli, kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako na kuipanua mipaka yako, wala hapana mtu yeyote atakaye itamani nchi yako hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za nani? Za Bwana Mungu wako mara tatu kila mwaka. Usisongeze damu ya sadaka yangu pamoja na mikate iliyotiwa chachu, wala hiyo sadaka ya sikukuu ya Pasaka haitasazwa hata asubuhi. Vitu vya kwanza vya malimbuko ya nchi yako utavileta na kuvitia ndani ya nyumba ya Bwana Mungu wako. Usimtokose mwanambuzi katika, anasema, maziwa ya mama yake. Bwana akamwambia Musa, andika maneno haya, kwa kuwa mimi nimefanya agano nawe pamoja, anasema pamoja na Israeli kwa mujibu wa maneno haya. Naye alikuwa huko, anasema naye alikuwa huko pamoja na Bwana siku 40 na masiku yake hakula chakula wala hakunywa maji. Naye akaandika katika hizo mbao hayo maneno ya maagano, hizo amri 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Mistari mirefu nimekusomea ili uelewe.
Na baadaye uendelee kusoma wewe. Nimekwambia mahali popote palipo. Jana nilikuwa nikimwombea mdogo kabisa. Unajua ni mdogo? Yaani ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe huu mfano sisi wa mama. Yule dada alizaa na mume mwingine, lakini wakaachana. Walipoachana na huyo nani mume mwingine, akaenda kuolewa na mwanaume mwingine. Alipoenda kuolewa akaenda na mtoto. Alipoenda na mtoto, yule jamaa ni mfanyabiashara. Alipoenda kwa mganga akamwambia kazini na yule nani, wewe acha kuangalia daladala ya bonge, mimi ni mwalimu ndakuchapa. Bwana Yesu asifiwe. Alipoenda kuzini, yule binti akaanza kupata shida. Bwana Yesu asifiwe. Yule binti amekuja, ameishi, akawa anazini. Kumwambia mama yake hawezi, kwa sababu atamwambieje? Anaogopa. Na yule baba alimwambia, ukimwambia mama yako ninakuchinja. Kwa yule binti amekaa pale, baadaye akatafuta kazi da. Amepata kazi. Cha ajabu kule alikopata kazi, kafanya kakutana na mume mzuri kabisa, na ana biashara na ni tajiri na Mkristo mzuri. Wameanza kuishi. Yule binti hapati mtoto mwaka wa 5. Unaelewa mtu wa Mungu? Hapati mtoto, lakini ana shida moja kubwa sana, ana magonjwa ya zinaa yasiyopona toka alipozini na yule baba. Kumbe yale magonjwa yanapotoka, yale mauchafu, utajiri kule unafanya nini? Unatema. Bwana Yesu asifiwe. Akahangaika sana sana sana, hana cha kufanya. Na yule mama yake sasa mbaya zaidi, wameishi, wameishi, amekufa. Kwa hiyo wakumwambia tena hana. Yule baba akaoa mke, lakini yule mke mwingine akamtambulisha yule mwanaume kwamba nilikuwepo na mke, alikuwaga na watoto, kwa sababu na yeye alimzalia nini? Watoto. Yule binti shida ya tumbo la uzazi, katika kuomba ndio tunakutana na hivyo vitu. Kwa hiyo yule baba alipofungua kitendo cha kuzini, anasema alianza kuzini naye toka na miaka 7. Yule toka mdogo, yule binti hajawahi kusema. Kwa hiyo mpaka amekuja kuwa na huyo mwanaume anamleta kwenye maombi. Lakini hapo katikati akajikuta anasema baadaye alirudi kule kijijini akawa anakaa na huyu mama ambaye sio mzazi ila ni mke wa yule baba. Siku moja akiwa anarudi jioni mashine akabakwa na mganga. Umeelewa mtu wa Mungu? Kwamba yule baba roho ya uganga siko, kuna agano la uganga kule. Kwa hiyo alipobakwa na yule mganga, akati namuombea, yule mganga ndo anasema kwamba alichukua nyota. Kwa hiyo nyota yako anaweza kugawana hata watu 10. Baba anatumia, mganga anatumia na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule binti kwa macho ukimwangalia, ndugu, ni mzuri kweli. Ila shida ni hiyo, mtoto hapatikaniki. Na sio kwamba mimba huwa hapati. Anasema mimba anapata, lakini kitu cha alichokifanya yule mganga, kazi yake kula mtoto. Yaani kwamba akipata anakula mayai, anakula mayai. Ndio anajikuta miezi 3 haoni siku zake, kumbe ana mimba. Anajikuta hivi, lakini waganga ndio wanafanya nini? Wanakula. Shida, mama kaenda kuolewa na mume, lakini mume mwenyewe ndio hivyo, hali kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Mmesikia watu wa Mungu wa mama? Yaani nilikuwa naumia moyoni kupita maelezo, kwa sababu huyo mtoto ali na kuelezea na miaka 22. Ni mdogo. Alipoenda kufanya kazi yule kijana akampenda akamuoa akiwa bado mdogo kabisa. Kamchukua akaanza kuishi naye. Ndio naambia wakabariki ndoa, lakini hapati. Sasa yule binti shida nyingine akampandia na roho ya uzinzi. Pamoja na kuwa akapata mume mcha Mungu, lakini cha ajabu yeye amejikuta akienda hadi kanisani anaangusha na watumishi. Amezini na mtumishi. Kwa sababu analirola nini? Yaani unajikuta, yaani unawaza hivi, unaomba kwa maombi ya staili ipi? Maana jinsi hao wanaume walio huko. Lakini nilivyokuwa mimi nimemwombea, siku moja Mungu akaniambia, nikamuita nikakaa naye. Kwa sababu alikuwa akiletwa na mume wake, ninapomwombea ilikuwa ni ngumu, nikampigia simu aje peke yake. Mungu akaniambia, nilipoanza kuongea naye alilia yule binti. Akaniambia ni kweli kabisa, mimi nimebakwa. Yaani yeye kila anapokaa anajikuta anaangukia mikono ya kubakwa. Kila nyumba anayokaa anajikuta anabakwa. Kwa hiyo akaenda kufanya kazi, amebakwa tena nyumba mbili.
Kuna nyumba nyingine kule kule Daka, anasema alipoenda kufanya kazi hiyo alibakwa na baba mwenye nyumba. Akaenda tena kufanya kazi nyumba nyingine akabakwa tena na baba mwenye nyumba. Yaani ni vituko. Nikakwambia mahali popote ukijiunganisha na miungu, agano la zinaa lazima linafanya nini? Linakuwepo, kwa sababu ili tumesema liwe bora. Kwa hiyo ile zinaa anapozini tayari lile agano linazidi kuwa bora, linazidi kuwa na nguvu. Kwa sababu hii madhabahu ya mahala pa juu ni nini? Ni zinaa. Kwa hiyo ziko madhabahu tatu tu. Kuna madhabahu ya mahala pa juu, kuna madhabahu ya mahala pa kati, kuna madhabahu ya mahala pa chini. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikakuvuruga nikisema hivi, lakini sikiliza, madhabahu ya mahala pa kati ni hapa duniani. Madhabahu ya mahala pa juu huko. Kwa sababu hii ni kwa habari, ukisoma Waefeso 6 anaongea habari ya wafalme. Wafalme wanakuaga juu, wenye mamlaka. Madhabahu ya wakuu wa giza ni madhabahu ya mahala pa kati, ni anaongelea wakuu wa giza ni mizimu. Hawa ndio kazi yao kuliasisi nini? Giza. Madhabahu ya mahala pa chini ni hiyo, anasema ole wa nchi na bahari. Anaongelea kwa maana shetani kwake ni chini, kuzimu ni wapi? Ni chini. Kwa hiyo huko chini, huko chini huko shetani aliko huko kuzimu, yeye huwa anainua madhabahu ya mahala pakati ambayo ni sisi. Sisi hapa tunapoinua ibada tunaifanya nguvu ya madhabahu ya mahala pa wapi? Pa juu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Kwa hiyo hiyo ni sadaka kubwa. Ukisikia anaposema habari ya wafalme kushindana kuu, hakuna mfalme, hakuna queen. Juu wanakaa wafalme, madhabahu ya mahala pa chini hao mamalkia, hao makina Maimuna wanakaa baharini. Hiyo ndio madhabahu ya mahala pa nini? Pa chini. Huku ndio wanakaa kina queen huku, lakini juu mahali popote penye malkia lazima na mfalme anafanyeje? Anawepo. Kwa hiyo ukiona juu nasema mfalme mkuu wa Uajemi, mfalme wa nini, hiyo ni madhabahu ya mahala pa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana eh? Kwa hiyo nimekwambia hivi, agano lolote linapokuwepo mahali, linaposimamishwa, lazima ziwepo na sheria na kanuni maalum za kulisimamia. Tumesoma kitabu cha Kutoka, lakini tusome tena kitabu cha Luka 13:14. Luka 13:14 anasema hivi, basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akamwambia mkutano, anasema kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo. Njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekwambia mahali popote panakuwa na sheria. Hawa hapa hawakujua. Yesu anasema hivi, alimponya mtu siku ya Sabato ni kama leo hii. Siku ya Sabato ni kama siku hii ya saba, ni siku ya ibada, ni siku ya Bwana. Lakini wao wakawa wanasema mtu aponywe siku sita. Lakini ukisoma huku sheria alizokuwa anazitoa Mungu kwenye kitabu cha Kutoka, alisema hizo siku sita utafanya kazi, utapanda na hata kuvuna, lakini siku ya saba itakuwa ni siku ya nani? Ya Bwana, na ndiyo siku ya ukombozi, kwa kuwa ni siku yake anatawala. Uweza na nguvu zinakuwepo huku duniani na hata wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati mlango wa 5 mstari wa 11 mpaka wa 21, na usoma kwa msaada wa Bwana. Anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata kuhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ishike siku ya Sabato uitakase, kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo anasema usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako. Anasema wala mnyama wako yeyote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Anasema nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, Na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike nini? Sabato. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 16 anasema waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mstari wa 17 anasema usiue, wala usizini, wala usiibe, wala usimshuhudie jirani yako uongo, wala usimtamani mke wa jirani yako, wala usitamani nyumba ya jirani yako, wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alichonacho jirani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia agano lolote linaposimamishwa mahali lazima ziwepo nini? Sheria. Kwa hiyo hili agano Mungu aliliachilia juu ya Wakristo, juu ya wana wa Israeli, juu ya sisi tuliyemwamini. Kwa hiyo anasema hivi, Wakristo wengi tunavunja pia agano. Sheria lazima ziwepo ili uweze kufanikiwa, lazima uzishike sheria za Mungu na kanuni zake. Ndio maana anasema usilitaje bure jina la Mungu wako. Kuna watu wako hapa, yani hata uongo anaapa, atige dini de. Bwana Yesu asifiwe. Usiape, ni dhambi. Kuapa ni nini? Bwana Yesu ni rehemu. Mimi tu ili kuwafundisha. Kuna watu wanasema haki ya Mungu, haki ya Mungu, dhambi. Umeelewa? Tena analamba dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Si umesikia kwenye kile kitabu amesema usitaje bure jina la nani? Kwa kuwa Mungu hata kuhesabia kuwa hauna nini. Kwa hiyo sisi tunapendaga kuapa. Utasikia hebu niapie kwanza. Yaani ndimueni kwa Bwana Mungu wako siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe. Lakini anasema hata mwanao. Kuna mwingine yeye anaenda kanisani kwa sababu ana duka, yule mfanyakazi wake anasema wewe kafungue, mimi naenda kanisani. Si ndio tunavyofanyaga? Unamwachia mtoto haendi kusali, au mtoto wa mwenzio umechukua umemwajiri, yeye ndo afanyage kazi kwa sababu ulifikiri kwa wana shida sana au? Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata mjakazi wako, hata mgeni aliyokuja kwenye nyumba yako haruhusiwi kufanya kazi siku ya nini? Ya Sabato, ndio siku ya Jumapili kwa lugha nyepesi. Lakini wewe utasema hivi, unaenda kanisani halafu unamwachia labda ndio huyo mtu umemwajiri, unasema huyu ni mfanyakazi, kwamba huyu ndio awe ana kazi ya kufanya kazi. Yumkini umemwajiri alinde, achunge ng'ombe, kwa hiyo anaenda kuchunga ng'ombe halafu wewe unaenda kanisani. Muulize hivi, ulilogwa na nani? Kwa sababu hii unalivunja agano. Bwana hata kuhesabia kuwa hatia, lazima itakuwa hatia mbele za nani? Uende ukamwombe kwanza Mungu. Ibada yenyewe mbona mnatoka mapema tu, ng'ombe si atachunga? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawapendaga Wachaga, wenyewe wanafugiaga chumbani, hawana shida, wanakata manyasi wanajaza huko ndani, aendelee kula, wenyewe wanaendelea na maisha. Lakini anasema hivi, mtumwa wako, mjakazi wako na ng'ombe wako. Kwa hiyo usije ukamfunga punda huku, siku na mapunda huku. Siku ya Jumapili unaenda kumlimisha. Usije ukafunga ng'ombe msenga alafu unaenda kuwafanya nini? Ni dhambi. Mngesema nimechelewa mvua wiki, umechelewa mvua unanyeshaga wewe. Mwenye mvua alisema usifanye nini? Jamani, mpo? Mbona siwaelewi? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe unavyofanya nini? Kisa tu unampako kamshahara basi unampigiza kazi kupita maelezo, sio sawa. Mimi Mungu alipokuwa ananisemesha hili jambo halikuwa jepesi, lakini nilikuja kuelewa baadaye. Na mimi nilikuwa nafanya biashara tena ya saluni, sio nyepesi, kwa sababu nikiwa Dar es Salaam biashara hii ya saluni nilikuwa nafanya mimi, kazi yangu ilikuwa ni upambaji, kupamba maharusi. Harusi wanafungaga Jumamosi na wengine wanafunga juma ngapi watu wa Mungu? Jumapili. Kwa kuwa siku zote za katikati watu wanaenda kazini mjini. Kwa hiyo weekend kama hivyo ndio mtu anakuja kutengeneza nywele zake aende wapi? Ofisini kuanzia Jumatatu. Lakini Bwana akaniambia, aliniletea neno lake na yeye. Ikumbuke siku ya Bwana ufanye nini? Yaani nilikuwa nikiendaga pale kanisani, yani mchungaji nasema hamalizi, hamalizi. Na mimi nilikuwa nasema hivyo hivyo.
Lakini Mungu alipokuja kujifunua ndio nilielewa. Akawa ananiambia hata hujawahi kuniabudu. Nashangaa na huduma nafanya. Lakini kumbe nilichokuwa nafanya nilikuwa na wafanyakazi. Yaani kwamba tunapishana, nasema wewe utaenda ibada ya kwanza, mimi nitaenda ibada ya saa ngapi? Ya pili. Na nikitoka naenda kazini kweli kabisa. Naenda labda nyumbani nakula chakula mchana, naenda wapi? Nikienda kazini nakaa nafanya kazi, lakini Mungu akanambia hapana. Bwana Yesu asifiwe. Alivyoniambia hapana, ilibidi niache. Mimi hata nilikuwa nikiwa na mfanyakazi pale ofisini, sababu si ni watu wazima. Mimi nimwambia kabisa nenda kafanye ibada. Usipoenda ni juu yako, mimi sitafanya nini? Sitadaiwa. Kwa hiyo mimi Jumapili nikawa nafunga ofisi. Sikiliza, nilikuja kujifunza kitu cha ajabu sana. Kwanza nilikuwa nachoka. Unajua shetani anaweza kukutumikisha pasipo kujua. Natoka kanisani nakimbizana, nyumbani nikifika, yani mimi ukinitafuta kwenye kikao, siendi kokote. Niko busy kwenye maombi, siendi hiyo Jumapili kwamba nataka ibada itoke niwahi wapi? Kazini. Kwa hiyo nikifika pale kazini najikuta yani unakaa haingii mteja hata huyu. Mpaka naondoka na hiyo saluni nimefungua na wala hata mteja aje. Bwana Yesu asifiwe. Unafikia anakuja, hasa watu wa saluni, huu ni mtego sana. Siku ya Jumapili anakuambia ndio siku ya biashara. Sikiliza, niliwahi kujikuta nyuma huko. Nilikuwa Mkristo wa kawaida, nilikaa miaka 5 bila kwenda kanisani. Kwa sababu saluni ukifungua saa 12 mteja anakupigia. Kesho asubuhi na wahi ibadani ya kwanza, inabidi nikafungue saa 12 ni mseti. Anaenda, anarudi, ananikuta niko pale pale, alafu ndio ilikuwa washing set shilingi 500. Unaelewa mtu wa Mungu? Anasema alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote. Kwa hiyo nikajikuta sienda. Ukisema nasema sasa mimi kazi yangu najua Jumapili nitaendaje kanisani? Lakini najikuta yani natoa sababu ni za msingi ukizisikiliza. Unajua nina marejesho pride, unaelewa? Mpango mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilijikuta sifanyi ibada. Baadaye Mungu alipoanza kuniambia nikaacha. Nilipoacha, na ilikuwa mtego, ukifunga ndo unapigiwa simu, kuna harusi ya Wasabato, kwa sababu wao Wasabato wanaheshimu Jumapili ndio ndoa. Yaani mtu anakuambia tu, yani tunataka wewe. Yaani siku hiyo nimezikataa, ipo 300,000, leo ili ni umauma hiyo. Lakini nikafunga kudu, nikasema ngoja nione kama nitalala na njaa. Mpaka wakati mwingine nagombana na mume wangu, wewe si upumzike. Nikirudi nimechoka, sipumziki Jumatatu, sipumziki Jumanne. Ni kwa sababu hii mimi nafikiri kwamba ndio nafanya kazi, kumbe hamna kitu choo. Nilipoanza kufunga, kwa taarifa yako, nilikuta na amani, afu nikaona hata watoto kumbe wanione, maana we hawanionagi. Nikiondoka asubuhi nimerudi usiku, nikiondoka asubuhi hata watoto hujui wanaishije. Nimejikuta hata mjumbe wa nyumba kumi sasa anijui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo Jumapili ina maana hata wageni walikuwa, hata mgeni hawezi akaja kwangu anitembelee. Kwa sababu gani? Si niko busy. Lakini nikajifunza kitu mimi kwangu mpaka kesho kutwa. Ukikaa kwangu hutaki kwenda ibadani, hapa kufai. Na marufuku kwangu Jumapili. Wewe utashangaa mtu Jumapili anatoa nguo anafua. Kwani hizo nguo unavaa leo? Sisi zitafuliwa Jumatatu. Kwa hiyo wewe umeenda kanisani, ila yule binti au yule kijana ndio umwambie osha, sijui sugua masufuria, sijui fanya hivi. Mimi naambiaga kwanza, mimi nikipika mboga zangu mpaka Jumapili. Jumapili ni kwenda kanisani, kurudi kupumzika. Ni kama kuna fellowship ni kwenda wapi? Biashara ya kufua Jumapili haipo. Vyombo mabeseni hapo, majaba siku hizi yana mifuniko, weka huko, vitaoshwa hata kesho. Kwa nini tushindwe kumfanyia Mungu ibada? Umejifunza mama? Umejifunza? Mwambie uache kuwafanya watoto wenzako mandundami. Uache mtoto wa mwenzio sio ndundami.
Dundame dundame maanake.
Umeelewa? Make utu magisa he. Witu magisa wa hele. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anatakiwa apumzike kama ni siku ya Bwana, naye akamfanyie Mungu ibada na yeye apumzike. Sawa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tumeelewa eh? Kabisa eh? Kwa hiyo anasema hivi, nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa. Ndio maana anasema na wewe ulikuwa mtumwa nchi ya Misri, kwamba Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulio Oshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako ameamuru uishike nini? Sabato. Kwa sababu hii hakuna anayetamani kuwa mtumwa, wala hakuna mtu anayependa mtoto wake awe mtumwa, isipokuwa sote tunakombolewa kwa nini? Kwa neema. Kwa hiyo anasema na wewe mwenyewe ulikuwa mtumwa, lakini neema ya Mungu tu imefanya ukawa hivyo hivyo. Ulutu magisa uache. Anasema waheshimu baba yako na mama yako, hiyo nilishakwambia. Hizi amri zote ni 10. Anasema uzishike. Huu mstari wa mwisho na upenda, anasema usitamani chochote. Kwa sababu hii unaweza ukatamani cha mtu kama yule jamaa niliokupa mfano, alitamani cha mwenzie, mbona wewe biashara inatoka? Akajikuta ameingizwa wapi? Kwenye mtego wa shetani, na baadaye akaua mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza lakini. Kwa hiyo agano pia lina uwezo wa kukukwamisha au kukufanikisha katika maisha yako. Agano lolote unaloliingia lina uwezo wa kukufanikisha au kukukwamisha, itategemeana umeingia na Mungu yupi. Kitabu cha Waamuzi 2 anasema, kisha malaika wa Bwana alikwea juu ya kutoka Gilgal mwendo, anasema kwenda Bokimu, akisema, mimi nimewaleta ninyi mkwee juu ya kutoka nchi ya Misri, nami nimewaleta hata nchi niliyowaapia baba zenu. Nami nilisema mimi milele sitalivunja hilo agano langu nililoagana nanyi, nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii, zipomosheni nchi madhabahu zao, lakini hamkusikia sauti yangu. Je, anasema mmefanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema, anasema nilisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, anasema mbavuni mwenu, na miungu yao itakuwa ni tanzi kwenu. Ikawa hapo huyo malaika wa Bwana aliyeanena maneno haya